So guys, habari ambazo zimeweza kutufikia hapa ambazo ni habari njema na ni habari ambazo tunazitazamia kwa ukubwa sana, ili keshoe tuje tuziongee kwa ukubwa zaidi tukifurahia kwa pamoja, na si habari zingine isipokuwa ni habari za hizi nchi mbili ambazo ni nchi zilizotengeza undugu na ni nchi ambazo zimeweza kujumuisha mashabiki hapa kwa KG Chipande, ambapo habari hizi zimeweza kutangazwa pale bungeni ndani ya nchi ya Tanzania na yule spika, mdogo wa spika pale, ambapo ameweza kutangaza ya kwamba tarehe 5 mwezi ujao, mwezi wa 5, Rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto ataweza kusafiri mpaka nchini Tanzania ndani ya Dodoma pale ambapo kuna bunge la Tanzania, ambapo anatarajiwa kuhutubia taifa ama kuhutubia bunge, samahani, bunge la nchi ya Tanzania. Tuweze kusikiliza hapa.
Waheshimiwa wabunge, mnatangaziwa kuwa siku ya Jumanne tarehe 5 Mei 2026 Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, atalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia saa 5 asubuhi. Waheshimiwa wabunge, tukio hili muhimu na la kihistoria ambalo pia litafuatiliwa na viongozi wakuu wa kitaifa linalenga kuimarisha ushirikiano na udugu kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri.
So utaona vile ambavyo baadhi ama wabunge ndani ya bunge la nchi ya Tanzania wameweza kufurahia sana sana baada ya kusikia kwamba William Samoei Ruto atakuwa pale kwa minajili ya kuwahutubia. So kila mtu, sisi wananchi huku nje pamoja na wananchi wote ndani ya Tanzania pamoja na Kenya na dunia kwa ujumla ambao wanafuatilia masuala mazima ya nchi ya Tanzania na Kenya vile vile pia, bila kusahau viongozi wote pia wanatarajia kusikia ni kipi ambacho William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ambacho anaenda kukizungumza ile siku ya tarehe 5 pale bungeni, na ni kipi ambacho anataka kuelimisha ama yeye kuchukua baada ya kwamba aweze kusikia pale. Ifahamike tu ya kwamba ni mara ya kwanza kwa sasa William Samoei Ruto kwenda kuhutubia kwenye bunge la nchi ya Tanzania. Nafikiri toka aidhinishwe kuwa rais wa Kenya, nadhani ni mara ya kwanza kwenda kuhutubia bunge la nchi ya Tanzania. Na vile vile pia ifahamike ya kwamba tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, ashaifanya hivyo punde tu alipoweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa nchi ya Tanzania kutoka mikononi mwa Magufuli. Aliweza kusafiri mpaka nchini Kenya ambapo alienda kuhutubia bunge la nchi ya Kenya, ambapo watu wengi sana walimpokea na kumsikiliza na kupewa heshima kubwa sana nje ya bunge pamoja ndani ya bunge, pamoja na wanawake ambao walikuwa tayari kunyeshewa mvua nje ili mradi waweze kuungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tutarajie kipi kutoka kwa William Samoei Ruto ndani ya nchi ya Tanzania ambacho atakuwa amewabebea Watanzania kwa kuwahutubia na kuwaelezea kinaga ubaga alichokuwa anataka kuwahutubia? Wengine bado wanajiuliza, je, atatumia lugha ya Kizungu kama kawaida yake anavyopenda zaidi, ama atatumia lugha ya Kiswahili, ama atatumia lugha ya Kizungu awe na mkalimani, ama atachanganya lugha zote ili mradi aweze kueleweka, ikizingatiwa kwamba William Samoei Ruto ni rais ambaye hapendi sana sana mara nyingi kutumia mkalimani. So niweza kuona hapa kwamba kuna video ambazo mpaka sasa zimeweza kurushwa, ambao ni video za zamani tu ambazo zimeweza kurushwa kwenye mitandao, ambao watu walikuwa wakiongelea masuala mazima ya vile ambavyo bunge la nchi ya Tanzania walikuwa wakiongelelea ama wakimuongelea sana William Samoei Ruto kwa kumkashifu na kwa kumtuma ili aweze kuenda kuzungumza na wananchi wake nchini Kenya kwa sababu ni wapotovu wa nidhamu. So Ruto alikuwa akitumwa kwenye mitandao ndani ya bunge ya nchi ya Tanzania ya kwamba aende akazungumze na wananchi wake wa Kenya kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Tunaomba tuheshimiane ndugu zetu Kenya. Mheshimiwa Rais wetu, Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something. Demokrasia, that is not democracy in Kenya. Hiyo ni vurugu, na sisi kama jirani zenu tunasikitika. Kwa nini taifa linayumba kiasi hicho? Na nyie mpo, nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea. Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo.
Na hili jeshi la polisi hatujaliunda sisi, liliundwa tangu mwaka 1919 na mkoloni.
So ladies and gentlemen, mtaniruhusu niweze kusoma maoni matano baadhi ya wananchi waliokuja kuandika baada ya kwamba habari hizi zimeweza kutokea.
Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko lazima.
So nitasoma maoni matano ya haraka haraka sana ambayo hayana matusi, tukianza na Eric Satumin ambaye amekuja akasema kwamba anakuja Tanzania kuomba msamaha kwa ujinga wake aliyoongea akisema eti wana barabara nyingi zaidi ya Tanzania. So hicho ndicho alichokisema, sio mimi. Chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania inazidi kuwa na nafasi nzuri katika eneo la Afrika Mashariki na tukio la Rais Ruto litakuwa na matunda mazuri ya kiuchumi nchini Tanzania. Hicho ndicho alichokiongea, anajiita Anansia Kalunde. Baraki Chagula amekuja hapa akasema kwamba ujio huu unaongeza heshima ya Tanzania kimataifa na kikanda barani Afrika. Mwingine huyo ni Bakari Changule. Mwingine anajiita Pauline Charles amekuja kusema wow, full furaha, yani hadi raha. Bunge la Tanzania na rais wa Kenya itanoga sana zaidi. Na mwingine amekuja akasema hapa, tuweze kusoma komenti yake hapa haraka, ambaye amekuja na kusema ya kwamba anakuja ili na yeye apewe chake mapema. Huyu bibi naye aende Kenya tuone atapokelewaje kule. Mahusiano ya nchi jirani yakikuwa mazuri, mipaka hugeuka kuwa fursa badala ya changamoto. Ha, ya kama nani kwetu hatutaki shida zingine, sisi zimetutosha zile za Oktoba 29. Wakenya mkimleta Ruto na sisi tunawaletea Malawi wetu, mtekwe nchi nzima. Ruto wewe ni oh, ameongea matusi hapa. Aha. Yani rais kakosa mvuto kwa raia hadi wameamua kukodi rais wa kigeni aje kuperform kwenye steji. Nchi yetu ya Malawi du kuisha. Ningemleta Trump ningewaelewa, lakini sio Ruto. So ladies and gentlemen, hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi kutoka nchi hizi zote mbili ambazo walikuwa wakizungumza na kuongea hapa. Nimeona kwa nyingine hapa akisema kwamba bora tu asije kuongea Kiingereza. So it is what it is. Ladies and gentlemen, please subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Ndugu zetu Kenya, Mheshimiwa Rais wetu, Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something. Demokrasia, that is not democracy in Kenya. Hiyo ni vurugu, na sisi kama jirani zenu tunasikitika. Kwa nini taifa linayumba kiasi hicho? Na nyie mpo, nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea, tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo. Na hili jeshi la polisi hatujaliunda sisi, liliundwa tangu mwaka 1919 na mkoloni. Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko, lazima.